Okay, sasa tuwazidi kusogea na burudani kabambe zaidi. Hapa episode ya 3 The Choice of Death, na huyu ni Faru DJ. Let's go.
세아야.
Okay, tunaanzia hapa. Basi mtaalamu alimwomba binti tu kuna sehemu aelekee kwa Ayong, yani dadake na mkali, kwa sababu yeye ni shamani, anasema anaweza akatusaidia.
정이 되게 짜증나고 쪽팔.
Binti alishtuka sana, lakini kwa sasa alikuwa anachagua kwa sababu tayari na yeye ameshaweka wish, yani ombi au tamanio. Hii hapa ni The Choice of Death, lakini pia na Faru DJ. Twenzetu mwanangu. Naambia mzee baada ya kufika mbele ya taxi driver hakuona sababu za kusonga mbele kwa sababu njia ilikuwa tayari imezuiliwa.
이 길이
Hivyo sasa aliamua kutumia miguu kuelekea katika eneo ambalo anapatikana Ayang, yani shaman, dada yake na Chali. Sasa njiani kulikuwa na mauzauza mengi zaidi, lakini hata hivyo walipambana sana. Na kwa bahati ambayo ilikuwa nzuri zaidi, waliweza kukuta mlango mmoja katikati ya pori, na hapa ndo sehemu ambayo anapatikana huyo shaman.
님 아니면 들어갈 수가 없다고.
Anasema hapa waga anaingia watu ambao wameteuliwa tu, lakini sasa kwa sababu dada yangu ameniomba nifike hapa, na imani itakuwa ni sehemu sahihi zaidi. Basi baada ya kuingia tu, huyu Chali anamtaniaga sana mshikaji, yani anamuita shemeji.
왼종일 지금 기다리고 있는.
Binti akiwa anaingia katika ile eneo aliweza kupigiwa simu na Giwon. Sasa sikilizia maajabu ya simu.
내가 너 얼마나 찾았는지 알아?
Anasema nimekuangalia kila sehemu lakini sijakuona.
너 지금
Kila kitu kiko sawa. Shaman ndani akahisi tayari kuna hatari imeingia, kwani ishara ya mishumaa kuzima tu. Alimwambia usijibu hiyo simu. Pale pale binti alianza kuchenji katika viini vya macho. Ni hatari mtu wangu.
씨발 지금 어디냐? 대답 안.
Anasema nakuuliza wewe mpumbavu, mbona unipatie majibu? Binti ni kama amepigwa na mgandisho fulani.
능력 없어, 무시해.
Anasema usimjali huyo, yani usimzingatie huyo.
깨.
Chaya anasema nini kinatokea? Anaambia tulia, tuifanye kazi yetu. Cheki mkono unavyozungushwa chali yangu. Ikiwa ni kisanga na mwana. Sea anageuka namna hiyo. Yaani shingo inarudi nyuma zaidi, lakini aliweza kutulizwa na ushamani.
지금
시간 없어, 하준아.
Anasema eka pembeni, nitakwambia baadaye nini kinaendelea.
계속
Sasa mama anaingia katika majukumu sahihi, kwa sababu kwa sasa inaonekana tayari kuna shida.
밖으로 나오지 마.
Anaambia tulia hapa hapa na usijaribu toka, kwa sababu inaweza kukuletea hatari. Mama anahitaji kuingia katika ulimwengu wa nafsi kuhakikisha anapambana na hicho kizaazaa ambacho ni nafsi iko ndani ya simu. Baada kuambia mzigo unaitwa The Choice of Death, wao wanaita Wish. Basi bie baada ya kuwekwa kitaalamu namna hiyo, hapa anahitaji kutengeneza namna ya kuweza kusaidia kuondoa kitu ambacho kinakuwa ni kama laana ambayo imempata bibie baada ya kuweza kuomba ilo ombi.
이거
Sasa tunamuona yule white snake. Hii ni ishara ya mwanamama na ni kitu ambacho huwa kinamdirect mwanamama kumpatia nguvu kwenye yale ambayo anafanya. Sasa binti anaingizwa ndani zaidi katika mambo ya imagination. Anafungua milango ya nafsi kwenye mageti fulani. Anyway, hasa hiyo ni ndani kabisa, binti ameingia katika nafsi yake. Anahitaji kupambana na hiyo hatari.
세아
Unajua masuala ya kiroho ni ya kiroho tu.
언니?
Alitokea Ayam. Anaambia hiyo ni laana.
뭐야?
Lakini sasa nimekuja kwa sababu kuna kitu ambacho nakwambia. Kuna milango takriban ya mitatu. Unatakiwa uweze kuimaliza milango yote hiyo. Na kama utaweza kufanikiwa kutoka nje ya hiyo milango mitatu pasipo kwenda nje ya kile ninachokwambia, mambo yatakuwa sawa.
나
Huyu mshikaji anaitwa Bangu, msaidizi wa ushamani. Yeye anaomba mizimu, na kwa sasa anatakiwa aweze kuziwasha zile ubani kwa ajili ya kulianzisha jambo kizaazaa zaidi. Mambo hayo. Au sio chali yangu? Basi binti anatakiwa avuke milango mitatu ili kukamilisha mission zaidi. Sasa cha kwanza ambacho nakishangaa, mlango wa kwanza ni ambao aliingia. Okay, twenzetu. Pia anashangaa sana, lakini hana namna zaidi ya kuweza kuvuka huo mlango. Lakini sasa kabla hajaenda, kuna maneno ambayo aliambiwa na Shaman. Anasema niahidi kitu kimoja tu, kwamba hutaweza kuangalia nyuma, kwa sababu hiyo itakufanya uweze kushindana na hiyo laana.
그거
Lakini kama utaweza kuangalia nyuma, itatuletea wakati mgumu sana kuweza kupambana na hivi vitu.
하는
Kumbuka kuna milango mitatu ambayo ni lazima upitie katika moment ya mateso sana, ila na imani unaweza kufanya. Sasa mwanamama anakaa kama backup tu kwa ajili ya kulikamilisha jambo, na sasa anaweza kutoka. Binti anatakiwa ingie kwenye mission maalum ndani ya milango mitatu kuweza kupambana na hiyo nafsi. Kumbuka na bibia hii ni nafsi yake. Twenzetu mtu wangu. Hii picha ingewasumbua sana. Wewe sikiliza yangu tu itakusaidia. Basi binti sehemu ya kwanza kuingia ilikuwa ni kumbukumbu ya eneo fulani hivi kama eneo la shule pale ambapo lilitokea tukio la kwanza zaidi. Sasa kumulika mbele ni kama kuna hali anaiona ya kutisha zaidi. Anasikilizia. Basi kilikuwa ni chumba cha nesi. Hapa aliweza kufungua, lakini ndani hakukuta kitu chochote. Anasema kumbuka nilichokuambia, usije ukaja kuangalia nyuma, hiyo itakufanya ufeli katika mission mazima. Mara ghafla nasikia sauti ya mkali hapa nyuma. Huyu mkali ni nani? Yule mwamba wa kwanza kupoteza maisha. Anaita Sea. Ilikuwa ni Girigo, name of the movie, au sio Chaliang?
형우가.
Anasema huko, lakini sasa mwanaume anakuja, anasema nisaidie mimi. Chali ni kwamba analia. Haya ni mauzoza, lakini yana maana sana, ili binti aweze kuishinda hii nafsi nda ya mauzoza. Hata hivyo binti alikuwa anakutana na maajabu sana, mnyama yupo nyuma. Anasema nisaidie mimi. Ile kumbukumbu ya nyuma, sema muda unavutwa nyuma zaidi, lakini akumbuka mwamba alimwambia, nilisikia sauti yako unaongea na kijana mwingine kabla ya kuweza kunipigia kwa mara ya pili. Hiyo kama umecheki sehemu ya kwanza utakuwa unanielewa zaidi, ile sauti ambayo inatumikaga ya binti kabla mtu kuweza kupoteza maisha. Binti aliweza kukimbia na kufanikiwa kufika katika mlango, na isiyo ni wa pili. Mama huku anaema kwa sababu naye yuko nyuma ya bibie katika mfumo wa nafsi zaidi. Anaambia mzee aziwashe hizo ubani, mambo inazidi kusonga. Sasa binti anaingia katika stage ya pili. Hii inaonekana ni hatari zaidi. Binti amevutwa na analetwa kipindi ambacho ilitokea ile ajali ambayo sababisha wazazi wake kuweza kupoteza maisha. Yaani binti pamoja na kwamba anakuja huku, ile nguvu ya ile laana inatafuta udhaifu. Unajua mtu akishajua udhaifu wako anaweza akafanya vyovyote ambavyo anataka, kwa sababu anajua ni wapi anaweza akacontrol na wapi anaweza kushawishi kwa namna fulani. Sasa binti anakutana na kitu ambacho kilitokea miaka mingi sana nyuma. Hii ni ajali ambayo iliwakutaga wazazi wake, lakini sasa kitu ambacho binti aliambiwa asijaribu kugeuka nyuma. Sasa anasikia sauti ya mamake akiwa anamuomba ya kwamba japo ageuke mara moja tu.
안 될 것 같아서 너가
Anasema sasa imebakia moja tu kati ya zile tatu, ni lazima tuhakikishe tunamaliza, kwa sababu tofauti na hapo itakuwa ngumu zaidi. Upande wa pili kuna simu inapigwa kwa mtaalamu Nali. Zingatia unali nani na kwa nini amempigia simu mtaalamu wakati huu. Ila itakwenda kuyajua mbele ya safari. Sasa binti alifanikiwa kuona mlango ambao ni kama mlango wa tatu kuelekea kumaliza mission.
일단 너라도
Mwamba anaonekana naye kuna kitu alifanya katika Girigo ile program. Anyway, picha inahitaji utulivu zaidi, ndio maana na kuchambulia mimi kama Faru DJ tawa mwezi kazi.
이는
Binti aliamka na huko anauliza wapi Anyung.
어떤가?
Sasa binti asitambue ya kwamba bado ipo katika ule mchezo.
혹시 아직
Anapoangalia watu hao, anasema kuna sauti unasikia.
만해.
Anamwambia usijaribu kumjibu huyo, tayari ipo katika hatua ya tatu.
아니야.
야, 너랑
Tafuta nafasi ya kuweza kutoka katika mlango ulioko mbele yako.
저쪽에서 지금 햇살
Sasa binti anashangaa, huyu anamwambia hiki na huyu anamwambia hiki. Anasema wewe angalia nyuma, kwa sababu kwa sasa kila jambo ni kama limeisha. Unaambia ni ile nafsi ambayo iko kwenye simu ina kizaazani hatari.
정신 차려야 돼.
Anasema angalia mbele na uweze kutoka katika huo mlango. Sasa binti anachanganyikiwa pale pale. Mwamba ambaye anamsaidia sana anasema sasa kuna kitu kiko nyuma yako hujakiona, na mimi tayari nimeweza kuweka ombi langu.
뭐 있었던 거야?
Hii inamchanganya binti asielewe nini anaweza kufanya. Anaita Anjun. Sasa binti akageuka, mzigo akamwambia kitu kimoja tu, I see you, nimekupata, yani nimekuona. Sasa ilikuwa imeshaleta shida huku, ambia mpaka Shamani anakutana na Kimbola. Ha, binti amevagaa. Kwanza anacheki ile aliyovaa kama talisman, yani kinga, imeshageuka na kuwa lady. Binti analetwa katika eneo ambalo lina mili mingi sana, michirizi mingi sana damu.
Sasa nini atafanya binti? Binti anatakiwa amalize. Mara ghafla anafika mtaalamu Shaman ya Jung.
으로 나
Anaambia tunahitaji kutoka. Sasa wanatokaje tokaje? Ni kwa staili hapa. Wanatoka na kurejea tu katika nafasi ya kule ambako mzigo ulianzia. Mama akicheki ni kwamba muda umepozi kidogo, yaani masaa 19 tu. Mwanaume anafurahi sana, anasema usiwe na wasiwasi shemeji, kila kitu kiko sawa.
완전히 끝내려.
Lakini mama anasema huu sio mwanzo, ni kama tumepunguza tu, kuna kitu ambacho unatakiwa kufanya kuhakikisha unakamilisha kila kitu. Huyu mama nguvu yake inatokea kwenye ile white snake, yaani yule nyoka mweupe yule, basi ndo anampatia matibabu. Sasa moja kwa moja tunarejea katika eneo la hospitali. Huku ni kwa yule binti ambaye anafahamika kwa jina la Nali, au unaweza kumuita Nali.
건업으로
Alikuwa anahitaji kutoka wakati huu sasa, lakini nesi alikuwa anateta naye jambo fulani.
11시간쯤 된 도와줘.
Basi binti alienda kumuonesha vitu fulani guoni juu ya kizaazaa ambacho kilitokea. Anasema anasikitishwa kusema hicho.
이제 본론만 얘기해요. 이런 일하지 마.
Kwa pointi ambayo tumefikia, ni lazima tuhakikishe tunamtafuta huyo mtu ambaye anajua mwongozo wa kile ambacho kilikuwepo kutoka kwenye mashamba ya zamani. Sasa binti anatakiwa ifunge safari kwenda kutafuta tatizo ambapo lilianzia, kwa sababu inaonekana kama wataweza kupata sehemu ambapo kulikuwa na chanzo kilichomfanya huyo mwanamke, yani binti wa kwanza kujua na kutengeneza laana katika hiyo simu, basi wataweza kufanikiwa kuondokana na hiyo hali.
제가 안 해도 엄만
Anasema hakika tunatakiwa tumzuie yule binti ambaye kwa sasa anaonekana analeta shida zaidi. Wanamuita Mayong. Ni programu inaitwa Gilgo Make a Wish.
내용이라고.
Ndio maana sisi tukaita The Choice of Death.
세아가
Yaani kile ambacho unachagua ndio kile ambacho kinakuletea kifo.
저쪽과
Basi ni katika mpango tu. Hai sasa majira yale wakiwa wamepumzika katika eneo la shambani, naambia ni kama kuna mvua ilikuwa inanyesha, lakini mvua hii ilikuwa inadondosha matone ambayo yalikuwa yanatoa damu, yani kama mvua ya damu. Sasa imetoka wapi? Hebu tukutane katika episodi zaidi ya 4 kujua utamu wa burudani bomba zaidi. Ni sound ya Falu DJ, naomba tukutane katika episodi ya 4 tu ili kuenjoy utamu wa vanilla. Sina mengi sana, lese chao. Tukutane katika next episode.
대기업.
Kamsamida.
라며.